Ukiingia kwenye Biblia, ukiisoma Biblia vizuri, ukasoma habari za Ukristo, tuko pamoja, sio za urokole, Ukristo toka kipindi cha mwanzo, maisha tunayoyaishi sisi na wale ni tofauti. Tunazidiwa na wachawi kwenye habari ya mambo ya kuamini Mungu. Ukiingia kwenye Biblia, Yesu anawaambia wale wanafunzi, anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Manake Mafarisayo ni watu ambao ni watu wanafiki ndani. Anasema hamtaweza ona ufalme. Walipotoa pepo tu wakashangilia, wakamwambia Bwana, tumetoa pepo, mambo yamekwenda. Yesu anasema msifurahi kwa sababu pepo tu wanawatii. Anasema hiyo ni zawadi ndogo sana. Anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kumbe kuna hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu ya kufikia ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Hatua ya kwanza anasema yeye asiyekuwa na roho wa Kristo huyo sio wake. Unaona hicho kitu sasa? Unaona hicho kitu sasa? Maana yake ndani anapokuwa roho wa Mungu hayupo, nitataja baadaye dalili za kujua kwamba ndani yangu iko roho ya Mungu au haipo. Halo? Dalili ya kwanza ya kujua kwamba ndani roho wa Mungu hayupo, dalili ya kwanza, kwenda kanisani kwenye makusanyiko ya ibada mpaka upigiwe kelele, mpaka usukumwe na watu, mpaka usikie wachawi wametembea ndani ya nyumba, ndio unakwenda kule. Maana yake ni kwamba ndani ya moyo wako Mungu hayupo. Sasa kundi lile ni watu ambao wakati mwingine kipindi kile wamemfuata Yesu, anamwambia Bwana, ninaomba unisaidie kuniponya. Yesu anasema si vema kuwapa nini mbwa chakula cha watoto. Kwa hiyo ina maana kumbe kuna watoto. Sasa mimi nataka niongee na watoto, sema watoto ambao hawa wanaitwa ni watoto wa Mungu, maana yake ni kundi la watoto wa Mungu. Halo? Watoto wa Mungu wana baraka zote ambazo Mungu ameahidi. Tuko pamoja? Na ukumbuke Mungu anapoahidi baraka, baraka zinakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Sawa eh? Sasa kuna kazi ya kuzifanya baraka zivuje zije damu na nyama. Kwa sio kazi rahisi kuzibeba zile baraka zikaja damu na nyama. Lazima ukubali kufuata kanuni. Ninasikika sawa? Sasa kanuni ya kwanza si kwenda kanisani. Kanuni ya kwanza sio kuomba. Kanuni ya kwanza ni kujawa na roho wa Mungu ndani. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa ndani yako anakuongoza kukupeleka mahala ambapo kunako nguvu ya Mungu, kunako Mungu. Tuko pamoja? Unajikuta ndani ya moyo wako napenda Mungu, napenda ibada kuliko ndugu zako wote. Na kile kitu wakati mwingine kitakutengenezea mafarakano kati yako wewe na ndugu zako na marafiki na majirani. Wanakuona wewe umekuwa Mkristo sana kuliko hata wale waliotangulia. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni ile wewe unasikia ndani roho ya Mungu inakuelekeza kukupeleka mahala penye madhabahu, penye ibada ya Mungu. Kwa hiyo husukumu na watu kupigiwa makelele kwamba kanisani mbona hujaja, mpaka utumiwe message, mpaka usukumwe, mpaka upigiwe simu, mbona kanisani siku hizi huji? Mtu ambaye amejaa roho ya Mungu hawezi sukuma kwenda kwenye ibada. Sasa roho wa Mungu inategemea, unisikize kwa makini sana. Anaweza akawa mtu ameokoka leo, tuko pamoja, lakini ndani yake tayari ana roho wa Mungu anaye, na huyo huyo ndiye aliyemfanya aje. Sasa roho wa Mungu anaweza akawepo akakuongoza kwenda, ndio, lakini hajaingia ndani 100%. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anaweza akawa juu yako akakuongoza, lakini kuna tofauti kati ya Mungu kuwa juu yako na kuwa ndani ya moyo wako. Sijajua kama unanisikia ninachosema. Umewahi kusikia wale watu wanakuambia kwamba yani mimi toka nilipomjua Mungu nimebadilika kabisa. Nimebadilika kabisa, nimebadilika kabisa. Mpaka mwenyewe anajishangaa, nimebadilikaje? Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna roho wa Mungu. Sasa sifa ya kwanza, lazima roho ya Mungu ingie ndani. Inapoingia ndani ya moyo wako inakuongoza kwenda kwenye maombi. Kuna wakati wa kulala Mungu atakwambia, utasikia tu ndani. Unasikia tu amani, unamshukuru Mungu, unalala. Lakini roho wa Mungu anapokuwepo, kunapokuwepo na vita mahali, labda usiku huo sio mzuri, utasikia kiu ya kuomba na usingizi unapaa saa hiyo. Unasikia kiu ndani kuomba.
Wala huhitaji kwamba kujibeba beba, ngoja niombe. Unasikia tu kiu ya kuomba. Kama hujaomba unajisikia kama unahuzunika hivi. Hizo ni dalili za mtu ambaye ana roho ya Mungu ndani. Moyo wake unapenda ibada, hasa watu wanapoanza kuimba nyimbo za Mungu, unamuona anafurahi, ni kana kwamba hana matatizo. Hata kama angekuwa na matatizo na madeni, anapoanza kuomba, Roho wa Mungu anapokuwepo, anaposikia zile nyimbo, anasikia kufarijika ndani. Lakini utaona watu, hata kama mtu aimbe wimbo mzuri, watu wana huzuni, ni kama vile wanataka kupigana. Amekunja uso, amekunja sura, hana furaha ya kweli ndani. Na wakati mwingine sura za watu wa Mwanza zinakuwa kama zimekomaa kwa sababu hawana kicheko ndani. Na huo ni ukweli, kwa sababu Biblia inazungumza, inasema moyo wenye furaha unatengeneza nini? Nuru ya uso. Uso unakuwa na nuru, misuli inakunjuka. Lakini mtu ambaye hana furaha ya moyo utamuona akikuangalia utafikiri ni komando aliyekaa kwenye mafunzo miaka 10. Unajiuliza huyu anataka kuua watu au ni nini? Kwa nini? Kwa sababu ndani hakuna furaha ya kweli. Na roho ya Mungu inapokuja kwako, roho ya Mungu siku zote hakai kichwani. Sawa sawa jamani? Anakaa kwenye nini? Moyo. Kwa hiyo anapokaa ndani ya moyo anakutengenezea furaha ya kweli. Unapoomba anasikia haraka. Nani ananisikia ninachosema? Tuko pamoja? Dalili ya kwanza, lazima ndani kuwe na roho ya Mungu ifurike. Roho ya Mungu inapofurika, inapokuwa ndani, unapoingia kwenye ishu ya kuomba, unajisikia unakuwa mwepesi kuomba, kutamka maneno. Halo? Hebu angalia jirani yako, muulize kuna kitu unaelewa kinachozungumzwa hapa? Anakupa kuomba na maombi yako yanakuwa mepesi, na unaweza kujua kabisa kwamba leo siko sawa. Siko sawa. Kwa sababu unapotaka kuomba nasikia kama siko sawa. So, unapoanza kuhuzunika, roho ya Mungu inalia. Unajuaje inalia? Unajikuta unapata machozi ya ghafla. Kwa nini unalia? Kwa sababu roho wa Mungu anaomba ndani yetu. Kama neno la Mungu linavyosema, anaanza kuomba ndani kwa kulia. Kwa sababu Biblia inasema roho wa Mungu hutuombea ndani yetu kwa kuugua. Umenielewa vizuri? Kwa kuhuzunika. Anaomba kwa kulia. Ndio wale sasa Wakristo ambao unawakuta anapokuwa amejazwa roho ya Mungu, anapoingia kwenye habari ya kuomba, utamwona anaugua ndani, anaanza kutoa machozi. Halii kwa sababu mwanaume amemwacha. No, analia kwa sababu anasikia ndani kulia. Huwezi kupambana na wachawi kama huna Roho Mtakatifu. Utapambana nao vipi? Ni kitu kigumu sana. Watakuhangaisha wanavyotaka wao kwa sababu ndani hauna nguvu, huna power. Umewahi kujiuliza kwa nini mchawi ukutane naye hivi uso kwa uso, muangaliane macho kwa macho, alafu baada ya pale kichwa kinakuuma? Kwa nini? Ni kwa sababu mwenyewe ndani ana majini. Akikuangalia hivi majini yake yamekuangalia, yanakurushia mishale. Kichwa kinauma. Unakaa kwenye mtaa, wachawi hata hawakuogopi. Wanakufuata usiku, wako kwenye kiringe, wanasema leo twende kwa jirani, twende kwa Jessica. Wanafika pale unakoroma. Wanaingia, wanakaa nje ya nyumba, wanagundua huyu hapa amelala. Hao wameshaingia ndani. Wanakukalia kwenye mgongo mle ndani, wanakulisha vyakula vyao, wanamaliza, wanaondoka, wanakujambia, wanalaza mbio. Kwa nini? Malaika hayuko humo ndani, roho ya Mungu haipo, nguvu ya Mungu haipo. Hapo ndipo namkuta mshirika miaka 10, miaka nenda rudi, yuko kwenye Ukristo lakini hakuna mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu adui zake wamemzingira pande zote. Iweje adui zako wakuzingile pande zote, usiku kucha umelala, unaamka ukiwa mgonjwa, unalala ukiwa vizuri, unaamka ukiwa mgonjwa, vitu haviendi. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani hakuna power. Sasa ukipokea ile nguvu, kuna wakati unapokea roho ya Mungu inapojaa kwa wingi ndani, inafikia hatua inapelekea unakaa kwenye nyumba kuna mchawi mle ndani. Unafahamu kuna nyumba nyingine hakuna ubishi, kuna nyumba nyingine Unakaa kwenye nyumba ya kupanga, mwenye nyumba ameweka mazindiko kwenye nyumba yake, mapepo na majini yanatembea usiku na mchana, na wewe ndio umekwenda kupanga pale. Na watu wa design hiyo ni wengi sana huko tunakoishi. Maana yake umekuja kanisani sehemu yenye nuru, unapotoka kwenda kwenye nyumba uliyopanga ni kama mtu aliyetoka nje alafu anaingia kwenye chumba chenye giza nene. Unaingia humo ndani, unalala humo ndani. Mwenye nyumba ameweka mazindiko yake pale. Majini yanakuangalia tu, mpangaji huyu amekuja, yanampelekea taarifa mwenye nyumba, huyu dada aliyehamia humo ana nyota ya kufa mtu. Kwa hiyo wanakwenda wanafanya kikao chao mahali, wanakugeuza wewe kuwa sehemu, kuwa bucha. Wanaingia humo ndani, wanafanya vitu vyao wanavyovitaka. Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza ukahama mahali ukahamia kwenye nyumba ambayo toka umehamia kwenye hiyo nyumba vitu vyako vilifunga, ukafukuzwa kazi, mafarakano kila mahali, ukawa mgonjwa na matatizo mengi. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ina vitu, nyumba ina mazindiko, nyumba imefungwa, ile nyumba imekabidhiwa kwa mashetani. Wanaotawala pale ni mashetani, ndio wanaokaa, na wewe ndio umeingia pale. Ukiingia ndani ya Biblia ukisoma vizuri utaona kitabu cha Ufunuo, Yesu anasema na pajua ukaapo hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Ibilisi. Alafu anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yako yaliyosalia, nami nitakupa taji ya uzima. Maana yake Mungu anafahamu unaweza kupanga nyumba au ukaweka biashara ambapo kuna kiti cha enzi cha mashetani. Toka ulipohamia pale vitu vimebadilika, kila kitu kinakufa. Mara ghafla unashangaa una vyombo vizuri ndani vinapasuka mara kwa mara, glasi zinapasuka. Roho ya umaskini imetanda pale. Ukijaribu kufuatilia uchawi wa pale ni uchawi wa kutokuwa na maendeleo, kwamba haiwezekani atumie vyombo vya udongo, lazima atumie vyombo vya plastiki. Iko hivyo. Blender inakufa, mara glasi zinapasuka, mara TV inaungua ghafla, unashangaa tu ghafla T imepata crack. Unashangaa tu ghafla pasi mara imepiga shoti. Unabaki kwenye hali ya umaskini. Uanze kununua glass, ununue pasi, ununue blender tena, ununue vyombo vya umeme, si kazi rahisi. Maana yako unaanza bajeti nyingine. Sasa kuna wakati mwingine watu hawaelewi roho ya uharibifu, roho ya umaskini jinsi ilivyo. Maana yake eneo lile hakuna baraka kabisa, inazaa mapooza. Lile eneo linazaa mapooza. Kuna baadhi ya watu wamechukua, wameweka mazindiko pale kwenye bomba la maji, mmepanga, lakini kwenye bomba la maji chini kuna mazindiko. Kila mnapochota maji pale kuanza kuyatumia, yule aliyejenga nyumba aliweka kaburi, aliweka maiti chini pale, alafu akaita waganga wakafanya tambiko la maana. Kila mpangaji anayechota maji pale lazima kuna vitu vinamuingia ndani. Sasa ukiwa na roho wa Mungu, ile unapolala kwenye nyumba uliyokwenda, unapoanza kuomba, Mungu anakwambia fanya haraka uhame, kwa sababu hapa sio sehemu nzuri. Huwezi kukaa kwenye nyumba ya mchawi ukategemea utaharibu vitu vyake ukae pale. No, kwa sababu ni kiti chake cha enzi pale. Atapambana na wewe usiku na mchana. Hakuna baraka itakayokufuata. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye giza. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ni sawasawa na kwamba utoke hapa uende ukajenge kwenye kaburi, alafu uanze kuvunja, unasema kuanzia leo nafuta kaburi, na kati kaburi naona limejengwa. Ndiko iko hivyo. Unajikuta unapita kwenye njia za mauti, njia za mauti kama Biblia inavyosema, njia za mauti. Unapitia kwenye njia za mauti mpaka unazeeka, unafika kwenye umri fulani, hujawahi kuwa na mafanikio hata kidogo. Unanunua kiwanja mahali, unaanza kujenga, hakuna maendeleo yanatokea. Sasa usiombe unaolewa na mwanaume na mwenyewe ana vifungo vile vile kama vya kwako. Hakuna sehemu mtatoboa, labda mtoboe pua na masikio tu basi. Kwa nini? Kwa sababu uchawi uko pale. Hakuna kitu kibaya kama uchawi. Sasa huwezi kupambana na uchawi kama ndani yako hakuna roho wa Mungu. Huwezi kupambana. Huwezi kupambana. Nataka nikujaze nguvu leo kwa sababu ninafahamu kuna upinzani. Yesu anasema nawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alafu anasema iweni na akili kama nyoka.